Karibu kwenye chaneli yetu ya Kivuli cha Simulizi. Kama bado hujasubscribe, naomba gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Asante. Kijiji cha Mwangaza kilijulikana kwa amani, maombi na watu waliomcha Mungu. Kila Jumapili, kengele za kanisa la Neema ya Uzima zililia kwa sauti ya matumaini, na waumini walikusanyika kwa nyuso zilizojaa imani. Lakini hawakujua, nyuma ya madhabahu palikuwa na giza nzito kuliko kaburi. Hawakujua kuwa mtu waliomuita mtumishi wa Mungu alikuwa ndiye adui wao mkubwa. Mchungaji aliitwa Mchungaji Ezekieli Mhando. Alikuwa na sauti laini, maneno matamu na maombi yaliyowafanya watu walie. Alionekana mtakatifu kuliko hata watakatifu. Lakini usiku, Ezekieli hakuwa mchungaji, alikuwa mchawi mkuu. Ndani ya chumba chake cha siri nyuma ya kanisa, chini ya madhabahu, kulikuwa na shimo la ajabu, mifupa, vitambaa vilivyofungwa mafundo na maandiko ya kishirikina yaliyoandikwa kwa damu. Kila Ijumaa usiku, Ezekieli alishuka hapo akiwa uchi wa kiroho, akiwaita majini kwa majina yasiyotamkika. Nipeni nguvu, nipeni pesa, nipeni sifa, ndivyo alivyokuwa akisema. Kila Jumapili kabla ya ibada, mchungaji aliweka maji ya maombi na mafuta ya upako. Waumini walidhani ni baraka, lakini ndani ya maji yale kulikuwa na uchawi. Baada ya wiki chache, akina mama walianza kuumwa ghafla, wengine walipata ndoto mbaya, watoto walilia usiku bila sababu, watu walipoteza akili taratibu. Ndipo mchungaji aliposimama madhabahuni na kusema, "Nimeona Roho Mtakatifu akinionyesha mmefungwa, lakini mimi nitawaombea." Akaanza kuwaombea, akipiga kelele, akianguka, akiwagusa. Cha kushangaza, walipona. Waumini hawakujua kuwa yeye ndiye aliyewaroga, yeye ndiye aliyekuwa anawaondolea uchawi wake mwenyewe. Na kila uponyaji uliongeza sadaka, zaka, zawadi, ardhi, magari. Kanisa likakua, utajiri wake ukaongezeka, lakini mbingu zilikuwa zinaangalia kimya. Siku moja, mchungaji alianza kuona vitu hakuwahi kuviona. Kivuli chake kilianza kuchelewa kumfuata. Kioo kilimwonyesha uso wa mnyama. Biblia ilianza kuwa nzito kama jiwe mikononi mwake. Alipojaribu kuomba, sauti yake ilikatika. Alipojaribu kuita majini, hawakuitika. Usiku mmoja, radi ilipiga kanisani bila mvua. Madhabahu ikapasuka. Sauti ikasikika, nzito na ya kutisha. "Umenitumia vibaya jina langu." Jumapili iliyofuata, kanisa lilijaa pita kawaida. Mchungaji Ezekieli alipanda madhabahuni, lakini ghafla miguu yake ikagandia sakafu. Alijaribu kuongea, ulimi wake ukawa mzito. Waumini wakaanza kuona nyoka wakitambaa chini ya nguo yake, macho yake yakawa mekundu, sauti ikabadilika isiwe yake. Kisha ardhi ikapasuka chini ya madhabahu. Moto wa ajabu usiochoma lakini unauma roho ukamzingira. Sauti ile ile ikarudi. "Uliwaroga watu wangu, leo ninakurudishia mara saba." Mchungaji akapiga kelele moja tu, kisha akamezwa na lile shimo alilolichimba mwenyewe. Kanisa likawa kimya, uchawi ukavunjika, waumini wakapona wote kwa wakati mmoja. Tangu siku hiyo, kanisa la Neema ya Uzima halina mchungaji. Madhabahu ile haijawahi kutumika tena, na watu wa kijiji cha Mwangaza wanasema, Mungu hapigwi na chenga, ananyamaza lakini haachi. Naomba acha komenti yako, umejifunza nini kwenye simulizi hii? Asante kwa kuwa nasi.